Niambie.
Twende.
Uko poa?
Sana.
Za siku.
Salama.
Unaendelea?
Mama, hapo niko fresh.
Siku imekuwa ndefu.
Sana.
Niambie.
Mimi naangalia.
Ai, naona Yanga wamezindua jezi kwenye peji yao, jezi rasmi za wananchi kwa msimu 2023/24 zimezinduliwa rasmi.
Ah, uzinduzi. Nimeona kwa ufupi kale ka video kama piano kale.
Kwa hiyo wamemkabidhi
Nilikuwa sijatizama vizuri.
wamemkabidhi Rais bwana wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia Dr. Lazarus Chakwera. Unajua Yanga ameenda Malawi, kwa hiyo
Na mchezo wa hisani kule.
nchi za uhuru miaka 59 hivi ya uhuru wa Malawi.
Ya Uhuru.
Sasa unajua mwanzoni nilikuwa nasikia kwamba watazindua jezi rasmi Malawi, na huku kuna rais wa Tanzania. Sema naona mambo mazuri, sio
Imekuwa kama ni ghafla hivi.
hivi.
Au wewe umepokea?
Of course no, mimi nilikuwa nasikia tu kwamba watakwenda watafanya uzinduzi kwa sababu kulikuwa na tukio maalum na rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ni mwalikwa na Yanga nao ni waalikwa na wote wamealikwa na rais wa Jamhuri ya Malawi. Kwa hiyo kawa nafikiria tukazindue Malawi au tuje tuzindue Tanzania, na taarifa za ndani mwanzoni kwa ni kwamba watazindua mapema mwezi Julai. Nafikiri wakaona ni fursa kwa sababu issue za PR, unajua bwana.
Hakuna marais wawili wote wapo. Imekuwa nzuri.
Haitokei, ni ngumu sana kupata tukio kama hili. Kwa hiyo kuna rais wa Malawi, rais wa Tanzania wako pale, kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi kufanya tukio kubwa ambalo linabaki kuwa ni historia. So mimi kwangu mimi naona ni kitu kizuri, na hata ukiangalia marais, sema mama ametabasamu.
Anatabasamu.
Mama amefurahi sana, ni tukio zuri.
Na alikuwa ni size yake. Size yake nilikuwa na hivyo kubwa hiyo.
Kubwa ni nzuri.
Kama X ngapi hiyo kwa haraka haraka?
Mama kabeba kijani hii X X X X X nafikiri.
Tatu hivi. Kali.
Nzuri. Alafu naona
Ipi kwako imekuwa nzuri zaidi? Kijani njano.
zote ni nzuri, na nimeona pia kuna video yangu ameweka ya hii ya utambulisho hii hapa.
Hiyo. Hii safi.
Hii safi. Unajua hii blue kwanza wamemvalisha mkwaju wa moto.
Mrembo.
Unajua hii vitu bana
Na hii anavaa mwamba.
Mayele kavaa njia nzuri ya hii ya kijani.
Na hii ziko za aina tatu
Safi. Naona kuna kijani, kuna njano na nyeusi.
na nyeusi
Sawa, ni jezi nzuri, lakini mara zote ujue zikiwa jezi tatu zimezinduliwa mara moja kama hivi, inakuwa ni ngumu muda mwingine kuweza kujua ipi ni nzuri au nzuri zaidi ya nyingine, kwa sababu zimetoka kwa wakati mmoja.
kwa pamoja.
Ili ukiwasikiliza wananchi wenyewe utasikia ile dark blue au ile ya blue ni kali. Na hata ukiangalia hapa maoni mengi, watu wengi naona blue, naona hiyo blue kali sana. Watu wengi wana comment.
Watu wengi wanasema.
Hata ukiangalia kwenye comment ya watu wa Yanga
Hebu tusome comment hapo. Japo mimi naona kupima uzuri kwanza kwenye mauzo sasa, ambayo itauzwa sana.
wakati mwingine ni kweli naona hata wananchi wanafurahi hiyo blue kali, da hii jezi kali sana.
Nafikiri itakuwa nzuri zaidi.
Watu wengi wanakubali hizo nyeusi zishaisha tayari kwamba ni kali.
Zishaisha tayari. Yaani kwamba inaisha ni nzuri sasa.
Si ndio nilikuwa nakwambia nyeusi watu wengi wanapenda. Huyu bwana, huyu si nani? Petit. Petit man wa kuacha anapenda Yanga kweli huyu bwana.
Ameweka moto moto hivi, anaashiria nzuri.
Moto moto kafurahi na Mr Black mwenyewe. Mr Black usi yule comedian.
Comedian.
Kwani Mayele sikauzwa jamani?
Jameni.
Kwamba kwa nini anahusika kwenye uzinduzi wananchi? Lakini ukiangalia general ni hiyo ya blue ni ukali sana hiyo jezi ya low.
Ukiona anahusika ujue yupo.
Yanga ni timu ya Ulaya.
Sawa, mwamba.
Tukutane kwenye blue. Umeona kana kisikia lakini tukutane kwenye blue. Watu wengi naona wanaona blue kama ni kali, lakini zote naona ziko sawa, ni jezi nzuri kwa kweli.
Sheria Ngowi anatisha.
Sheria ni mzuri sana.
Ana kazi mbaya.
Of course Sheria ni moja kati ya wabunifu wazuri. Unajua kuna wakati ulikuwa unafikiria ni lini tutapata wale wabunifu wa Tanzania ambao wanafanya kazi ya kubuni jezi.
Okay.
Kuna muda mimi nakumbuka miaka mingi,
Na bahati kwamba mpira umeanza kutazama kitambo.
muda mrefu, ni kwa mimi nimeanza kutazama mpira kwa uelewa mzuri sana mwaka 2000.
2000.
Mwaka 2000. Ile wanasema dunia itafika mwisho, sijui au wewe ulikuwa haupo.
2000 nipo shekhe. 2000.
Ile kwamba bwana tule kabisa ile 99 tule kabisa, ikipinduka tu mwisho wa dunia.
Hatupo.
Kwa hiyo utakuta Timu zinaenda kununua jezi madukani. Kwa mfano mtu anaenda Kariakoo au anaagiza sijui wapi, ni jezi ambazo sio rasmi. Lakini nowadays katikati hapo alipita watu kama akina Specials akawa amebuni labda Lipuli nakumbuka, akapotea.
Yes.
Alivyoingia Sheria Ngowi nafikiri ndo akachukua tenda kubwa.
Ameleta kitu kipya miongoni mwa vitu ambavyo nimeona Sheria Ngowi ameleta vipya, kuweka mazungumzo kwenye jezi.
Yanga na Yanga ni Kama ile mwaka jana kumbuka alikuwa anaweka ramani ile ya Afrika, kuna majengo majengo, kuna hii ya magwiji nafikiri ya mwaka jana ilikuwa kina Lunyamila, kina Maulidi, kina Alimayai, nafikiri wachezaji wengi kina Kompyuta, kina Bedi Mziba.
Ya mwaka jana. Samani kuna majengo majengo ya saini hivi.
Kwa hiyo ile theme ya jezi wakati mwingine ni kitu cha kuangalia. Na hata ukiangalia watu kwa mfano sasa hivi ilikuwa ni jezi inazinduliwa tu au inabuniwa tu na mtu na haelezi kwamba hii ina maana gani. Sasa yeye kaja anafanya demonstration, bwana, hii rangi sijui na nini, hii matawi, hii nini, hii hajapata nafasi ya kupresent kama msimu uliopita. Lakini hopefully kuna theme zimejificha kwenye hizi jezi na lazima itatoka video ya kuelezea. Lakini mimi anafanya na mimi nafurahi kwa sababu jamaa anafanya kazi nzuri sana, anafanya kazi nzuri.
Na huwa wanafanya hivi. Ukiangalia msimu uliopita, tumeona hii jezi msimu uliopita na msimu huu. Tufanye kama tunalinganisha hivi. Hiyo kumeza hiyo.
Hiyo ya Yanga au za Yanga hizo?
Za msimu uliokwisha na msimu huu. Hizi mpya namaanisha.
Sijaona vizuri hii mpya, nimeona tu video. Nafikiri kesho wataweza kuziweka madukani.
Na kwa tunahitaji kushika sasa tuone sasa.
Kwa hiyo ile wakati mwingine unaangalia material, lakini ukikaa kwa karibu zaidi hivi unaweza ukaweza kuiona.
Material nakuelewa.
Ila msimu uliopita jezi kwa ni kali sana za Yanga na walifanya vizuri kiukweli. Na msimu huu hata ukisikiliza kulikuwa na vitisho, utasikia sijui rais tutaua mtu, ukisikia kina Ali Kamwe wale akina Priva.
Ali kama kuna mahojiano nimefanya naye siku chache zilizopita nyuma, akaniambia kuhusu jezi, akaniambia shekhe, sasa hapa namnukuu kama alivyoniambia. Alikuwa amekaa amebonyea hivi, akaniambia shekhe, kitu ambacho Sheria Ngowi amekifanya msimu huu mpya, alivyonifungulia laptop na kunionyesha. Kwanza mimi nilimuuliza, sio unajua friji langu aligandishi.
Ndio. Yani yeye sasa.
Nikamuuliza yeye sasa la kwake yale. Nikamwambia Sheria ambayo tuko kimya sana. Msimu uliopita tumefanya jambo kubwa, vipi huku tunafanyaje? Akaniambia shekhe, ngoja nikuonyeshe. Akamfungulia MacBook yake anatumia. Ali alivyoonyeshwa akaniambia funika kaka. Funika, sina kifua mimi. Funika. Sasa kwa mujibu wa Ali, aligandishi.
Friji aligandishi.
Ali aliniambia hivi. Sasa nikiona hizi ambazo zimetoka zimetambulishwa, naanza kurejea kile ambacho aliniambia. Sheria inafanya kazi nzuri.
Nzuri kwa kweli, na mimi nampongeza binafsi. Ni kijana Tanzania ambaye amewekeza nguvu kubwa kwenye ubunifu. Ukija ukiangalia, unajua kubuni Hussein, hakuna kitu kigumu kama kubuni vitu. Inahitaji akili kubwa, kuwekeza muda, lakini pia kuwa mtu wa kusoma sana.
Kabisa.
Utakuja na kitu kipi kipya. Na Sheria amekuwa ni mshindi kwenye hilo. Anafikiria sana. Nafikiri juzi kuna siku alienda wakati wa uzinduzi mwaka jana alienda na mke wake. Nafikiri mke wake pia anamsaidia kufikiria vizuri.
Yeah.
Unajua mambo yakitulia nyumbani akili zinakuwa vizuri.
Mambo yakitulia na akili.
Kuna siri kubwa kwenye vitu vingi. Kwa anawekeza nguvu, maarifa, lakini pia ni mtu ambaye anapenda kubadilika. Alichokifanya msimu uliopita ataka akifanya tena wakati mwingine. Na nakumbuka wakati ule anatengeneza jezi ile ya kimataifa. Of course alikuja na theme kali na ndio ikabaki ile jezi ya ushindi.
Yeah, kabisa.
Wakamwambia ukiona Yanga amevaa jezi nyeusi ujue mtego huo, na wakasema ukiona Yanga amevaa jezi nyeusi wamevaa ni football made in Tunis walivyowafunga Club Africain.
Mtego. Yeah.
Ikawa inazoeleka hivyo kwamba jezi nyeusi, na ndio iliyofanya vizuri sana sokoni.
Jezi nyeusi kabisa. Na imechagizwa pia kuwa na saini za Malaysian.
Hii ya msimu huu ukiangalia comments za watu, of course watu wengi wanasema kwamba ndio jezi kali.
Mfungua hapo tu tuone, tunataka tuone tofauti.
Watu wanasema sijui nyeusi ile kwenye ile video ambayo wana nini?
Tuone tofauti wa hizo nyeusi. Video ule mdada ule mlimbwende anacheza. Ule ndo
Unapenda wanawake eh? Unaona, sema ni muhimu kupenda wanawake, unataka kupenda wanaume? Ni muhimu.
Wanataka kupenda. Unajua kuna siku moja bwana Mheshimiwa Charles Makongoro Nyerere baada ya kuteuliwa na Rais Samia ambaye leo kapewa jezi na Yanga, jezi rasmi ya msimu unaofuata 2023/22, baada ya kumteua kuwa mkuu wa mkoa, kuna akanafanya interview na Charles William yule wa Wasafi.
No, okay.
Kaambia bwana mheshimiwa, kuna watu wanasema wewe ni mlevi, mheshimiwa, kuna watu wanasema unapenda sana wanawake. Afa akasema unajua kuna watu wanasema mheshimiwa Makongoro unapenda sana wanawake. Akambia mimi nawashangaa. Nawaambia nataka nipende wanaume. Na wanawake ndio nataka kuwapenda. Ni unajua ni mtu anafurahisha.
Ana mheshimiwa ana hoja, mheshimiwa ana hoja.
Anahoja. Kwa hiyo na wewe unasisitiza tuweka
Sio mbaya. Tufungue hii.
si mambo ya Albert Mringo ya wanawake napenda ukiona vitu. Simuona hii?
Huko location tunaendaga ni mengi sana.
Umeona hii? Umeona?
Sasa ngoja tuone. Mrudishe hivi.
Hivi huyu unaonyesha hivi nani? Hii mzito.
Huyu plane.
Yeah.
Hapa.
Yeah.
Hizi step za njano hizi.
Za njano za
Alafu kwa hapa pembeni kuna kama hichi, umeona hichi?
kweli hii haikuwepo. Ile jezi ya msimu uliopita haikuwa na hii strip ya chini ya njano kwenye hii jezi nyeusi.
Kwa umeona Na hichi kiraundi hapa pembeni hapa. Hichi cha kulia.
Ndio nilichokuwa nakwambia kwamba sheria kila muda anataka kuiboresha. Hii ameiboresha na imekuwa ni jezi nzuri na aliyevaa anachangia naye.
Na kuna anachangia. Kuna kama vibox hivi katikati.
Ni nzuri sana.
Umeona hivi box?
Of course ni jezi nzuri. Mimi nimeipenda. Kwa hiyo ni big up. Sasa tunasubiri upande wa pili watajibu mapigo.
Kweli. Vita hii.
Kwa sababu Sunderland naye anataka kufanya vitu, amesema kwamba anataka kufanya balaa yeye.
Sawa, kwanza umenikumbusha mwamba. Isivyo bahati na kama siku mbili tujaonana sababu ya mihangaiko ya kazi. Lakini wakati naona ile taarifa ya Sunderland kuwekeza Simba takriban bilioni 2 Sheikh.
Bilioni 2 kwa mwaka ndio.
Kwa mwaka Sheikh, hela nyingi sana.
Ni kweli.
Upande wa mauzo ya jezi, kutegemea Mtanzania kuleta hela ile, mashallah. Sio jambo dogo.
Ni kweli.
Ushindani umekuwa mkubwa wa kibiashara. Tutegemee nini upande wa Simba? Binafsi kwa wewe hapo tunazungumza kuhusu uzoefu wako sasa. Kwa huo uwekezaji mkubwa.
Kwanza Ali lazima posti tu. Ali Kamwe. Akaeka hii sio anatetema, anatetema.
Hiyo ni airport akishuka Malawi hiyo.
Sasa hii tetema ya Ali.
Na mkono ameweka hivi.
Ali kaandika nini? Ali Kamwe.
Ameandika nini?
Hii sio jezi ya mpira peke yake, hizi ni nguo za sikukuu.
Okay.
Nilijua tu. Jezi nguo za sikukuu haiwezi kupita.
Hajapita. Haiwezi kupita.
Ulikuwa unasema Sunderland naye alivyowekeza bilioni 2. Sheikh, bilioni 2.
Nyingi.
Ujue ukizungumza bilioni 2 sisi uzipange bilioni 2 kutoka hapo Mpenja TV hapa Tabata Magengeni.
Hebu sema mfano tusipo bilioni 2 na wewe tunatumiaje? Unaenda mpaka wapi?
Hizo bwana sasa kafika Lusaka, ukakunja ukaenda Joburg, nyingi sana bilioni 2.
Mpaka Mbuimai kwa kina Mayele.
Kwa hiyo kuweka bilioni 2 kwanza ni jambo kubwa. Na kwa sababu ameweka bilioni 2 na hisi pia atawekeza nguvu kubwa sana kwenye ubunifu wa jezi.
Kabisa.
Ziwe nzuri, ziwavutie watu na wanasimba wazipende, wazinunue, kwa sababu ukiweka pesa nyingi afu ubunifu kawa chini itaathiri biashara, na yeye anategemea auze, na kwenye kuuza kwake ndiko anakorudisha faida yake. Kwa hiyo I hope baada ya kuona jezi za wananchi ambazo zimebuniwa na Sheria Ngowi ambayo ndo mbunifu rasmi wa Yanga, bila shaka Sunderland naye anaumiza kichwa, the only one.
Kuna kitu kimegusa hapa.
Na by the way amesema ameshamaliza mzigo tayari.
Tayari.
Kwa hiyo tutegemee uzani. Unajua siku za karibuni ni kama wananchi wanawapiga bao Simba Sports kwenye jezi. Kwa bwana unajua tunazidi, lakini nao Simba walikuwa wanafanya kazi nzuri, hata Fred Mnyabei alikuwa ana ubunifu mkubwa sana.
Kuna jezi Fred alitoa ile ina mistari kama ya radi hivi.
Na ile nzuri inakaa kavaa na wake na hapo amewakaa ile nini hapo akatupa akapiga zile crop top.
Kumbuka jezi kali sana.
Dada kavaa ilikuwa nzuri. Kwa hiyo nadhani Sunderland na atakuja kivingine. Tusubiri tuone labda mambo yatakuwaje. Umeona bwana?
Hatari sana.
Wewe utanunua jezi bwana? Au wewe unataka kununua jezi?
Tuseme sijui tusemeje.
Una support tu wananchi. Sema ukinunua jezi wale
Sasa labda mimi ninunulie mama mtu sasa.
na wanasema ukiona mwanamke ana jezi mawili. Yaani kubwa moja anaweza kama amepewa na bwana yake. Na watu ukiwa na mpenzi wako bwana Diego, ukiwa siku ameutandika uzi wa mwananchi nyuma imeandikwa Mayele.
Ndio kuna
Njoo hapa.
kwa nini sio mimi hapo?
Kwanza hii jezi umetoa wapi? Mbona ina jina kabisa? Nimenunua ni nani shilingi ngapi? Jezi bei hajui. Unajua hii
Anapiga vyenga
Kuna mwana amefanya mipango. Wanawake wengi wanasema ukiona wamevaa jezi wengi wao wanakuwa wamepewa na watu hao wamepewa zawadi na Lakini wako wanaonunua wengi sana.
kabisa.
Mimi nishashuhudia Ukienda Jangwani pale utakuta zile jezi watu wadada wako hivi wananunua majezi kibao.
wenye mapenzi ya mpira.
Na hizi Wengine ni wengine utakuta ni nani?
biashara.
Ni mtu anapenda hata Yanga, mtapenda Simba, Yanga. Kwa hiyo nafikiri jambo jema bwana.
Bwana Mwamba.
Sasa muda nao umeenda bwana. Sasa nimekaa. Mimi mwenyewe nitaondoka muda si mrefu.
Bwana nirudi kuna shughuli nitakufanya moja hivi. Nirudi kuna vitu niweke sawa.
Umeona hii picha? Rais Lazarus Chakwera, Samia Suluhu Hassan, rais wa Yanga.
Incident.
Marais tofauti lakini kila mtu ana
Na Priva ametokea kwamba unamsahau bwana.
Priva achana naye.
Tumpige panga.
Priva sawa. Sema amepata nafasi picha hii. Maridadi bwana.
Nafasi hiyo picha historia kwake.
Historia.
Ali ameandikaje?
Huko Malawi imepatikana treble ya maraisi kwenye picha moja. Uturuki ni mapanga tu ya Osman Bey. Simba Sonda Uturuki, Osman Bey mambo ya Ottoman. Huyu utamweza Ali. Unajua Simba na Yanga ni vijembe nini burudani.
Sasa mimi niende bwana.
nasema
Kaa. Pumzika kwanza, simu zimeita nyingi sana natakiwa huko.
Kapumzike. Mimi nipo namalizia malizia mipango.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndio nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Sio hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Wow.